Bana, mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa Warehouse Masaki na hapa tunakutana na moja kati ya wachekeshaji maarufu kutoka hapa nchini Tanzania, anaitwa Anko Nzala. Mambo vipi?
Kama kawa, niko poa.
Uko poa? Unyama mwingi?
Unyama ni mwingi.
Hivi wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba.
Naona sasa hivi huu upepo ambao unapita Yanga unafurahi sana.
Hey, lazima ufurahi mtani pale ambapo wanapoteza.
Au vipi bwana?
Sawa.
Bana, umefika leo hapa Warehouse. Ni kitu gani ambacho pengine kimekuleta hapa Warehouse?
Ni moja kufurahi, kuenjoy, kuendelea kupata furaha kama jana nimepata furaha naendelea kupata furaha zaidi.
Hivi hata nyie wachekeshaji pia waga mnachekeshwa?
Hey, mimi napenda sana kuwafuatilia wachekeshaji wenzangu, nacheka sana mimi.
Ni mchekeshaji gani ambaye waga na kukosha sana, unacheka kama ambavyo wewe kuna watu mtaani wakikuona vituko vyako wanacheka sana?
Mimi ni comedian, kwa hiyo nafuatia sana comedian ni wengi na wengi wananifurahisha sana. Wengi wananifurahisha sana. Japokuwa mimi huwaga na list yangu kwamba kwa mwezi comedian anayonifurahisha ni fulani, kwa mwezi fulani, na list yangu huwaga na post sana Insta story. Kwa mfano
Kwa mfano kama huu mwezi ni comedian gani ambao wamekuchekesha sana?
Mwezi uliopita Azaboy. Azaboy mwezi uliopita ameupiga mwingi, amenifurahisha sana.
Kitu gani zaidi ambacho alikufurahisha sana?
Kauli zake, maneno yake, yani huwaga ananifurahisha sana, ananichekesha sana.
Okay. Na sasa hivi tunaona unatengeneza sana hizi clip za Yanga kuweza kufungwa au vipi, 3-0, ai, 3-1 na Tabora United. Labda uone kama unaweza ukatengeneza mazingira ya kuwagawa mashabiki zako, kwa sababu kuna mashabiki wako ambao ni wa Yanga, afu then unakuwa kama unawatengenezea clip zinawauma hivi.
Hapana, mimi mashabiki hiyo, baadhi ya mashabiki wa Yanga wana fikra na nani, fikra na kunikubali. Mashabiki wa Yanga wengi sana wanikubali. Hawaangalii kwamba ni mshabiki wa Simba na wakela nini, kwa sababu mimi kuna clip Simba ikifungwa huwa na post. Na si kwamba na wenyewe wanapata pale pale namna ya kunikomentia nini. Kwa hiyo huwaga nafurahi sana kwenye mambo ya mpira.
Hivi sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na 21. Na japokuwa mwezi huu tarehe 22 nafunga miaka 22.
20? Ni kitu gani ambacho pengine unakutana nacho kama changamoto kutokana labda na umbo lako na namna ambavyo wewe ulivyo?
Sasa hivi changamoto hapana.
Okay. Na ni kitu gani ambacho unafurahia sana ama una enjoy sana kutokana na labda umbo lako na hivyo ulivyo?
Nacho enjoy. Watu wengi wananikubali. Wananikubali, wananiambia Anko Nzala.
Anko, naomba nijue kitu kimoja anko. Umewahi kuplan labda kufanya stand up comedy na wewe pia?
Stand up nimewahi fanya. Nimewahi fanya Cheka Tu mara moja. Japokuwa hapo kati mambo yamekuwa mengi mengi, ndio maana sijashiriki sana.
Sawa. Kwa sababu ya yes.
Na mwendelezo pia upo vipi
Mwendelezo wa
wa kufanya Cheka Tu?
mambo yangu yakaa sawa, mambo yasipokuwa mengi narudi kwenye stand up.
Sawa, anko, nilikuwa na maswali tofauti tofauti ambayo natamani kuulize moja tu ambayo pia na mimi na washikaji zangu tumewahi kujiuliza sana mtaani. Anko, wewe kama wewe Anko Nzala, kiatu chako unavaa namba ngapi? Ni swali maswali mengi ambayo tumekuwa tukijiuliza.
Kiatu changu ni kama 31 hivi.
Sasa moja.
Kama hii, kitu kama hicho.
Okay.
31.
Sawa, kuna yale maneno ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza, let's say labda watu wazima ambao ni wafupi wamekuwa wakisababisha bei za baadhi ya vitu vya watoto kupanda bei. Wewe kwa upande wako umekuwa ukichukua vipi hiyo swala?
Hayo ni maneno ya watu, kwa sababu ni maneno ya watu. Mtu hatengenezi brand yake kwa ajili ya watu fulani. Kwa mfano anatengeneza hivi viatu ni vya watoto, sio kwamba fulani atavaa kwa hiyo naongeza bei. Hapana, ni maneno ya watu.
Okay.
Sawa sawa.
Hivi kuna moja kati ya clip ambayo ilienda viral sana, kuna yule jamaa ambaye ana act kama Diamond Platnumz au vipi? Kuna moja kati ya clip ambayo ilisambaa sana, jamaa wakawa wanachekesha naye pale bwana, unamwambia bwana ajifanye kama Diamond, afu baadaye akajionyesha kama yeye sio Diamond. Hivi ile clip ama ile idea ya kwanza ilikuwaje ya kumchukua mtu ambaye anafanana na Diamond?
Ile idea huwaga na wish sana kukutana na Diamond. Na maana ile idea nilitengeneza. Kwa hiyo ile ni idea ambayo ilienda sana na watu walikubali sana. Walipokea vizuri. Ni idea fulani kali sana.
Sawa, naomba tuzungumzie kitu kimoja. Idea ya zoom huku, zoom bana, nionekane vizuri zoom. Ilitokea wapi ile idea na nini kilifanya ile idea ikawepo mpaka sasa hivi tunatamba nayo?
Ile idea ya Zoom ilitokana nilikuwa nipo Dodoma. Dodoma na taji langu PM Furniture, nilikuwa tumeenda Brand mambo ya ofisi nini. Kwa ile idea nikawa niko nafurahishana kama kuperform fulani pale kwenye stage. Kwa hiyo nika idea katika kusema cameraman aoneshe mashabiki, kwa hiyo ikatokea sana hiyo, yani Kazania ZOOM. Kwa hiyo na watu walipokea vizuri na nikajua kabisa hii idea naweza nikatezea vitu vingi zaidi.
Mara nyingi ideas tofauti tofauti waga unazitengeneza vipi?
Mara nyingi huwa nafikiria, natulia muda, kuna muda sana sasa usiku natulia, nafikiria, afu pia na shoot. Nashirikisha wenzangu ambao tunashoot nao, kama kuna kitu cha kuongezea au cha kupunguza, hapo hapo tunajadili na shoot.
Moja kati ya watu maarufu hapa nchini Tanzania na ni matajiri pia ambao waliwahi kukuposti ni Mo Dewji. Yani unajivunia kiasi gani Mo Dewji kukuposti na reaction yako ya mara ya kwanza kwa ulivyopata taarifa kwamba Mo Dewji anko kakuposti?
Ni furahi sana. Jambo kubwa sana tajiri Mo kuposti, mambo mangapi ameacha amekuposti wewe. Kwa hiyo ni furahi sana na sio mara moja. Kwa hiyo nafurahi sana, huwa nafurahi sana pale tajiri yangu akiniposti.
Na umeshawahi kukutana ana kwa ana na Mo Dewji na pengine ungetamani kumwambia nini kama bado hujawahi kukutana naye? Siku ukikutana naye ungetamani kumwambia nini?
Ningependa kumshauri aendelee kuwekeza kwa timu yetu, asikate tamaa pale ambapo timu yetu itafanya vibaya. Pia aendelee kusapoti vipaji vya vijana kama hivyo, kuposti pia ni support, kwa sababu naenda kuongeza ile hali ya kupambana zaidi kwamba hata huyu ananiona.
Na pengine Mo, I mean uncle, kwa umaarufu wako najua kuna wasichana wengi sana ambao pengine wanatamani kuwa na wewe kwenye mahusiano. Ungependa labda kuambia nini wasichana ambao wanatamani kuwa na wewe kwenye mahusiano?
Ni moyo wa mtu. Wewe ni moyo wa mtu, siwezi lazimisha kwamba lazima wote tuwe kwenye mahusiano. Ni moyo wa mtu. Wewe ni moyo wa mtu, na wengi wao labda wanapenda tu kuwa marafiki. Kwa hiyo hamna shida. Ni wanangu sasa wapingi.
Ni DM gani ambayo ilikuja ikakuchekesha sana ya mtoto wa kike ambaye pengine alikuwa anataka kuwa nawe kwenye mahusiano, yaani ulivyoiona ukacheka sana, na ilikuwa inasemaje?
Hataki hela. Hataki hela.
Alikwambia?
Hataki hela.
Yaani akaandikaje?
Kwa hiyo nilicheka sana. Labda timu fulani, oh, napenda nini nini. Sasa unajua mimi naoga mchana kabisa kwa mimi hela sina. Kwa hiyo hivyo niambia hataki hela, nilicheka sana. Demu ilinifurahisha sana.
Yaani alisemaje?
Pia aliniambia hapendi hela, hataki hela. Japokuwa ndio mimi ni mtu ambaye naonga sana na naongwa sana.
Kwamba?
Ndio hivyo yani nilivyosikia.
Kwamba unaonga sana?
Na naongwa sana.
Ni kiasi gani cha pesa ambacho kikubwa kabisa ulishawahi kukihonga?
Siwezi sema kiasi gani, ila naonga sana na naongwa sana.
Na? Na ulishawahi kuongwa shilingi ngapi ambayo ni kubwa sana?
Ni nyingi ndugu yangu, ni nyingi.
Kama milioni ngapi yangu?
Kama ukipiga bei hapa naweza nikajenga. Kwa hiyo ni nyingi sana.
Na ile hela ambayo uliongwa labda uliitumia kufanya nini?
Natumia kwa mambo yangu ya kawaida pia umesikia naonga naongwa. Kwa hiyo nyingine hiyo inainama tu. Inakuja kuna mimi shauku.
Kwa hiyo wewe unaongwa na mtu alafu pia unaenda kuihonga.
Pia au pia yani naonga afu baadaye inaingia hela. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo, yani ni mtu ambaye hiyo hali imenitokea.
Na pengine ungependa kumshauri nini mtu ambaye ana matumizi mabaya ya pesa kwa wanawake?
Ndugu yangu, kila mtu ana jinsi alivyoingia kwenye mahusiano. Siwezi kumshauri kwamba mtu usimpatie mwanamke pesa, afu unaweza usimpatie afu mkaachana. Chanzo cha kuachana anko zai niambia nisimpatie pesa, namchukia sana udogo. Kwa hiyo mimi siwezi kumshauri mtu kwa sababu yani ataamua yeye kwamba sasa hivi imefika muda ambao nifanye matumizi yangu, niachane na mambo ya kuonga sana wanawake au niende kuonga wanawake ili nipendwe zaidi. Kwa hiyo ni maamuzi yeye ataamua.
Okay, kitu cha mwisho ambacho ungependa kuambia mashabiki zako?
Waendelee kusupport kazi, kazi zinakuja kila leo.
Anko, naomba nijue kitu kimoja. Sasa hivi upo kwenye mahusiano, si ndio? Si ndio eh?
Wanichokoza. Sijapenda kuweka public eh.
Sawa. Naomba nijue kitu kimoja. Hivi ingetokea kwamba zile verse ulizozitumia kumtongoza demu wako kipindi hicho ungezitumia sasa hivi, unahisi kwamba angekukubali? Na kwa nini?
Kipindi hicho?
Zile verse ulizozitumia kumtongozea kipindi hicho ungezitumia sasa hivi, angekukubali kweli?
Kipindi hicho Shuleni nilitongoza, sijatongoza, nilitongoza. Nilitongoza. Kwa hiyo sijui vesi mara mwisho. Yaani sasa hivi ndio nimeanza sasa mimi ndo kujanjaruka kutongoza. Ila niwahi tongozaga hivi. Kipindi hicho.
Sawa, unahisi ile mistari ambayo uliitumia ungeitumia sasa hivi, unahisi kuna mwanamke yote ambaye angekukubali?
Mistari nilitumia wapi? Maana nilitongoza, sijui mistari gani ambayo nilitumia. Ila kwa nimeweza baada ya umaarufu sana ndo nimemenya nikaanza kutongoza sasa.
Ah, walikuwa wanakutongoza sana wewe.
Kutongoza nimewahi na uaga. Kwa hiyo
Na mara nyingi watu ambao wanakuja kukutongoza wewe wanakuwa na umri gani? Mishangazi ama tu watu ambao ni wana umri wa kawaida?
Wengi wao miaka 19, 18, 16.
Okay. Bwana, big time sana mimi anko nikushukuru kwa muda wako.
Nashukuru.
Big time. Bwana, huyo ni Anko Nzala, mmoja kati ya wachekeshaji meni ambao tumetisha nao sana na vitu ni vingi. Bado tuko hapa Warehouse Masaki ambapo tunasherekea ama ni siku kubwa kabisa ya Cheka Tu na mambo ni mengi sana. Usiondoke, hii ni Global TV. Mimi naitwa Gadiso na moja kati washikaji ambao wamesimama kwenye kamera ni Crush wa dada Ako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.